Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nina ujumbe umegusa moyo wangu na ninaamini utayabariki maisha yako, lakini hasa tunachokwenda kukiangalia ni somo linaloitwa sababu za talaka. Sababu za talaka. Kumeingia wimbi, mwamko mbovu wa wanandoa kuachana hovyo hovyo. Ningependa tuangalie, kwa sababu ukiona mafua amemkamata jirani inabidi ujiandae asikuambukize, si ndio? Unajiandaa huo ugonjwa usije ukaingia nyumbani kwako pia. Si jambo zuri hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo nitaangalia sababu kadhaa za talaka. Kwa nini watu wanaachana? Sababu ya kwanza ni kujaribu kuoa au kuolewa. Sababu ya kwanza, kujaribu kuoa au kuolewa. Kumchukua mwanaume au mwanamke na kuanza kuishi naye kabla ya kuamua rasmi kufunga ndoa au kujifunga katika agano la ndoa, ili kujaribu kama mnalandana, kama mko compatible. Ndio watu wa siku hizi wanafanya hivyo. So let's try if we are compatible. Kama tutaelewana, tujaribu. Wana saikolojia wanatuambia katika utafiti wa saikolojia ni kwamba uwezekano wa uhusiano huo kuendelea na kuja kuwa ndoa rasmi ni 30%. Possibility ya kufeli ni 70%. Kwa hiyo huko kama mtu amejaribu mradi wa namna hiyo, anataka kujitia huzuni tu huko mbele, haitakuja kumachua na kuja kuwa ndoa. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba kuna watu wameingia hadi kwenye ndoa, ni watu wa kanisani, wakiwa na mtazamo wa namna hiyo, mpaka anafika hapa na viapo vyote anaapa, lakini msimamo wake ni kwamba yuko anajaribu kuolewa au yuko anajaribu kuoa. Inaitwa shoppers mentality. Ukimwona mtu dukani kwako ameshika suruali, usidhani ananunua. Sio kila mtu anayegeuza bidhaa yako yuko ananunua, yuko anaangalia. Anaweza taka kuambia shusha hiyo, akaingiza na mikono yake humo, akaenda na kwenye kioo, alafu akaishia kuvua akaweka pale, akasema hii bwana hapana, akaondoka zake. Na kuna watu wanabidii, anaweza akajipima makoti hata 10, anajipima tu. Inaitwa shoppers mentality. Ukiingia katika ndoa na mtazamo huo kwamba uko unajaribu kama mtaishi na huyu mwanamke, kama mtapatana, kama mtakuwa sawa, kama mnaelewana, kama kweli mko compatible. Ukiingia na huo mtazamo, hata baada ya kufunga ndoa namna hiyo, umerudi kule kule, na wewe una 30% tu za kuendelea na hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezekano mkubwa mtu yote akiwa na shoppers mentality hawezi kuendelea, kwa sababu warembo bado wapo duniani na mahandsome bado wapo duniani. Unapooa lazima ufanye maamuzi ya kwamba umefika mwisho wa kuchagua, na yule anayekuoa au unayemuoa ndiyo final choice. You are not shopping anymore. Lazima ufanye hayo maamuzi ya kwamba huyo uliye naye ndiyo chaguo lako la mwisho, na hakuna mwanamke mwingine anayemzidi huyo urembo. Ukimsikia mtu anaongea hivyo, sio kwamba hakuna warembo, ndio uamuzi wake. Sema amen. Ndio uamuzi wake wa moyo wake kwamba huyo ndio mrembo kuliko wote. We kama unawajua wengine hao ni wa kwako, ila kwake yeye yule wa kwake ndio mrembo kuliko wote. Sema amen.
Kwa hiyo lazima ufanye hayo maamuzi. Kama uko kwenye ndoa na bado unaangalia angalia pembeni, una uwezekano mkubwa hiyo ndoa kuipoteza. Sababu ya pili, mstari wa 3 mpaka wa 6. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Hebu fikiria, mtu anafikiria kuacha mke kwa kila sababu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Mstari wa 5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Yesu anasema ukishaungana naye, you two are inseparable, hamtenganishiki. Useme mimi nitamwacha, utamwachaje? Nyie hamko wawili, nyie ni mtu mmoja. Huwezi kusema unataka kuacha kichwa. Huwezi kuamka asubuhi moja unasema nataka kuacha mguu wangu, kwa sababu mguu ndio wewe, huwezi kuacha. Sasa kuna sababu nyingi tu za kidunia. Hao walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi wao walikuwa wanaamini kwamba unaweza ukaacha mke kwa kila sababu. Na kulikuwa kuna makundi mawili hapo yametofautiana. Kuna walioamini kwamba huwezi kuacha mke tu kwa kila sababu. No, lazima iwepo sababu. Kwa Wayahudi ilikuwepo. Na kuna ambao waliamini tu kwamba unaweza ukaacha tu, ukijisikia kuacha unaweza. Ambao ndio ugonjwa sasa umeingia sasa duniani. Kuna mtazamo wa kidunia wanakwambia kama huna amani katika ndoa ondoka. Umewahi kusikia haya maneno? Sasa utajing'ang'aniza. Kama huna amani ondoka. Kama hupati mahitaji yako, mme mwenyewe alete mahitaji, ondoka. Kama umechoka, yani umechoka na hiyo ndoa, ondoka. Hiyo ni mitazamo ya kidunia. Na ukiona wanavyoongea kwenye TV na midomo mirefu mirefu, wanaonekana kama wenye hekima, wako wanaharibu watu. Sema mimi niliondoka tu. Sasa huwezi kujing'ang'aniza wakati huna amani, ondoka. Yaani ukiona wanavyoongea wanachanganya na Kiingereza, wanaonekana kama wana hekima. Kama unawaza kumwacha mke wako au mume wako kwa sababu hana elimu kama yako, au sasa unajiona una elimu kuliko yeye. Unajua watu wanajiendeleza bwana, mwisho umempita sasa umekuwa mbali. Na mwenzako alikuwa yuko busy na kunyonyesha nyonyesha. Sasa unamwona sasa amekuwa sio level yako tena. Au sasa umejiona umekuwa mrembo na huyo mwanaume sasa sio wa level yako tena. Kuna klasi fulani hivi. Wewe sio wa kuwa na mtu kama huyo. Na rafiki zako wanakuambia, shoga uoni, hamko sawa, hamlandani. Yaani wewe ni wa kuwa na fulani kweli mbele ya watu? Shoga, fungua macho. Mungu kakupa urembo huo shoga. Kama una mtazamo wa namna hiyo, wewe ni mtu wa dunia hii tu. Ni mtu umejaa udunia. Watu wa dunia hii wana jinsi yao ya kufikiri. Moja ya wito wa Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuwatilia waasi akili za wenye haki. Kuna mentality of the righteous, wisdom of the righteous. There is a way watakatifu wanayaangalia mambo. Hawaangalii kama watu wa dunia hii. Kama unawaza kumwacha mume wako au mke wako kwa sababu hupati mavazi au chakula au tendo la ndoa kama unavyotaka wewe, ujue umejawa na udunia, kwa sababu hayo ni mambo yote yanabadilika. Si ni sawa? Hayo ni mambo tu ya kupita. Yaani mtu anaweza akaacha mke kwa kila sababu. Kila. Yaani hakuna hata sababu. Yaani anaweza akaamka tu, amemsikia sijui mtangazaji fulani wa redio fulani, si wa TV fulani, alikuwa anaongea ongea pale na Kiingereza anachanganya, utadhani amesikia neno la Mungu.
Anaona kama ni kitu cha kumuongoza kwenye maisha. No, tunaongozwa na neno la Bwana. Yesu akasema kilichounganishwa basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mavazi yasiwatenganishe, fedha zisiwatenganishe, chochote kile cha dunia hii kisiwatenganishe hao watu. They are inseparable, hawatenganishiki, ni mtu mmoja. You have to look at it the way Jesus looks at it. Iangalie ndoa yako vile Mungu anavyoiona. Wewe na mke wako ni mtu mmoja. Kama huwezi kuacha pua nyumbani ukasema mimi leo naiacha, naenda zangu kazini, sitaki pua, basi na mke pia huwezi kumwacha. Kwa nini huwezi kuiacha pua? Kwa sababu pua ndiyo wewe. Hauko mkamilifu bila pua, na wewe hauko mkamilifu kama utamwacha. Sema amen. Yesu alikuwa anasema hamkusoma. Anasema, rudi mstari wa 5. Ni wa 5 ni wa 4 ule. Akajibu akawaambia hamkusoma. Mtu akikupa ushauri wa namna hiyo unamwambia haukusoma. Wewe unasomaga Biblia wewe? Hata wewe ni mwana saikolojia na sio ana masters ngapi, unamwambia wewe haukusoma. Mwambie tu haukusoma. Unasomaga Biblia wewe mzee? Sababu ya tatu, ubinafsi. Rafiki, ukiingia kwenye ndoa usiingie na ubinafsi. Ubinafsi ni kujiangalia wewe tu. Wewe tu ndio una haki ya kula vizuri, wewe tu ndio una haki ya kuvaa vizuri, wewe tu ndio una haki ya kutumia pesa upendavyo na wengine hapana. Wewe tu ndio una haki ya kusamehewa, lakini wewe kusamehe wengine hapana. Wewe ndio una haki ya kukagua simu za wenzako kila siku, ila ya kwako isiguswe. Umekuwa kama yule mwalimu wa zamu wa shule ya msingi, anawafukuza wenzake kwa nywele ndefu, yeye mwenyewe ana manywele hayo. Usiingie kwenye ndoa kama mwalimu wa zamu. Kila ukifika, hey, nyosha kucha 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 kucha, na wewe unazo ndefu, nywele nywele nywele, rudi kwenu, rudi kwenu, rudi kwenu, na wewe umefuga maafro yako huku. Kwa yeye yuko sawa, ila ukiingia kwenye ndoa usiende hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ukiwa baba, set example. Wewe ndio uwe kielelezo kwenye familia hiyo. Sema amen. Hallelujah. Nishawaambia usisubiri kukaguliwa simu. Wewe simu yako iwe wazi tangu mwanzo. Ukifika nyumbani, hallelujah. Ah, jamani nimechoka mimi leo. Waangalie, wasiangalie, hakuna tatizo. Sema amen. Ukweli ni kwamba watachungulia mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, mara tisa, mara 10, mpaka mara sijui mara mia ngapi. Mwisho wataiona simu yako haina diri, haina habari yoyote. Watakuachiaga simu yako, si ndio? Hivyo unajisikiaje unapoona tu mke anasema, anamuita mume wake, anasema darling, naomba simu yako nimpigie fulani, na mume tu anampa tu namna hii. Na mke anaweza akasema, hebu samahani, simu yangu, hebu mama nani, naomba simu hapo. Uonaje kama ni maisha mazuri hayo? Kuliko mnasema mume wangu, hebu nasema simu, naomba simu, wewe huna simu? Ninayo, lakini jamani baba fulani si maisha chaji. Ah, chaji basi, weka kwenye chaji mwenyewe. Mimi sipendagi mtu ashikeshike simu yangu. Unajua unawatia mashaka. Sema amen. Sema tena amen. Okay. Tunazungumzia ubinafsi. Si ni sawa? Ubinafsi ni kwamba unataka wewe una haki nyingi kuliko wengine. Unajua kuna mwanaume yeye kila siku anatungua kitu kipya. Anatupia kitu kipya. Lakini mke wake ukimwangalia, sio unabaki unashangaa huyu bwana vipi? Unaitwa ubinafsi. Usifanye hivyo. Usijali wa kwenu tu, jali na wa kwao pia. Si ndio? Na tumesema bila mashindano.
Yaani usijing'ang'anize. Kama leo mnasaidia mtoto wa shangazi, shangazi wa mme, msijing'ang'anize kwamba lazima mchukue mtoto wa shangazi wa mke. Mtakaoumia ni ninyi. Subirini huyo amalize kulingana na uwezo wenu, mnaweza mkasaidia huko mbele. Na sio lazima mambo yote yatendeke kwa upendo, si ndio watu wa Mungu? Okay, lakini ondoa ubinafsi kwenye ndoa. Ndoa yako itaenda vizuri. Watu wanaweza wakavumilia, baadaye wanaweza wakachoka. Mimi nataka raha, nataka raha. Mimi nachotaka tu nipewe raha. Na wewe umewahi kufanya bidii ya kumpa mwingine raha? Umewahi kufanya hiyo bidii na wewe mkakati maalum kuhakikisha mtu mwingine amekuwa na nini? Na raha. Jitahidi na wewe, kanunue pipi na wewe, hata wewe unaweza. Sababu ya tano, kutofautiana malengo. Amos 3 mstari wa 3. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, nataka nikusomee Amos 3 mstari wa 3. Inasema hivi, mwambie tu. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Lazima mpatane. Si ni sawa? Kama mmeamua kwenda magharibi, nendeni magharibi wote. So, sasa tunaenda magharibi, mke wangu, utaenda mwenyewe. Si ndio mmetofautiana hapo? Kutofautiana malengo. Agano la Kale walikuwa wanasema, dada anapoolewa anasema hivi kwa familia ya mume wake, watu wako watakuwa watu wangu, utakapoishi nitaishi, utakapokufa hapo nitazikwa na mimi. Nakumbuka maneno ya Ruthu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapoishi nitaishi, utakapozikwa hapo nitazikwa na mimi. Fanya huo uamuzi mama. Umeenda kumsaidia, wewe ni msaidizi. Uweze ukanipokea begi, mimi naingia kanisani alafu wewe unaelekea sheri kule. Kama umeamua kunipokea begi kunisaidia, tunaingia wote kanisani, si ndio? Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Lazima usalimishe matakwa yako binafsi kwa matakwa ya mume wako. Of course, uongozi ni ushawishi, na mume lazima alete ushawishi, alete hoja, si ndio? Kwa nini anaamua familia ihamie Chalinze? Si lazima atoe sababu, ajieleze. Wako ukaamka tu asubuhi moja, haya funga mizigo. Mungu tunaenda wapi? Chalinze. Sasa hapo sema amen. Kama hiyo ni ya nne, basi ya tano, kutokuwa na msingi madhubuti wa kiroho. Rafiki, huwezi, naomba niwekee hapo Mathayo 7 mstari wa 24. Huwezi kuisimamisha ndoa bila kuwa na msingi wa kiroho. Ni ngumu sana. Na ndoa zote zinatetereka kwa sababu watu wanaondoka kwenye msingi wa kiroho. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kama mahusiano yako, ndoa yako yatajengwa juu ya msingi wa mwamba, neno la Mungu, hiyo nyumba mvua zitanyesha za ndoa zote na mafuriko na pepo zitavuma, itasimama. Unapoona mwanandoa mwenzako ameanza kuwa mvivu kuhudhuria ibada, halafu unachekelea, hiyo ni hatari, ujue itakuja kubackfire kwako, kwa sababu yuko anaondoka kwenye msingi. Mstari unaofuata, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mchanga ni kujivunia tu kwamba ndoa yako itasimama kwa sababu we mrembo, mzuri. Rafiki, wewe uzuri wako na urembo ni mchanga, ni mchanga kabisa. Mstari unaofuata, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, Zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa mpaka huamini imewezekanaje. Hausigeli amebeba nyumba yako. Uliweka msingi juu ya mchanga, weka msingi juu ya Mungu. Sema amen. Hallelujah. Namba 6. Unajua kwa nini ni muhimu kuweka msingi juu ya Mungu? Kwa sababu ukiweka msingi wa furaha yako juu ya mume, umeweka mahala ambapo sio sahihi. Yule ni mwanadamu. Ukiweka utoshelevu wako wa kimaisha huko juu ya mume au juu ya mke, utakuwa disappointed. Ukiweka uthamani wako kwamba utajitambua wewe ni wa thamani kwa sababu mume amekutambua wewe ni wa thamani, umeweka juu ya msingi wrong. Atakuangusha siku moja atakapokuita mbwa. Atasema mbwa wewe. Siamini. Hivi alisema Haleluya. Lakini akisema wewe mbwa, akiondoka baadaye unafikiria hivi Mungu naye amesemaje? Amesema bali ninyi ni mzao mteule. Sema amen. Sema, amechanganyikiwa yule. Mimi ni mzao mteule, ni taifa takatifu, ni milki ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Namba 6, migogoro, ugomvi, uchungu usiokwisha. Nirudie. Migogoro ambayo haisuluhishikagi ikaisha, na umeamua kuivalia njuga kweli hutaki kuiacha, ugomvi usioishaga na uchungu usiokwisha. Ukishaona tu, nikueleze ukweli, uko unauzungumza mgogoro ambao mlishauzungumza mkaumaliza, wewe bado unauongea, uwezekano mkubwa hiyo ndoa inakushinda. Ndio maana yake. Fikiria tu hata wewe kama kuna ugonjwa haukuachi, utapona wewe? Utapona? Ulienda hospitali umekutibu hilo tumbo, wakakwambia sasa hii ndio komesha, na ukasema kwa kweli ni komesha. Baada ya wiki unalo. Utasema hili tumbo mimi linaniondoa tu. Hili tumbo mimi siponi mimi. Huu mwaka sijui wa pili huu. Ukiona unang'ang'ania mgogoro muda mrefu, umeshindwa kuponya moyo wako. Maanake moyo wako unashindwa. Hiyo ndoa ndio inakushinda wewe. Na wengine ni wanaume, yaani mtu anaongea na libesi kabisa, mimi simuelewi, unajua mwaka wa pili huu, na besi zima unazungumza mambo ya zamani. Ukiwa mwanaume lazima ujue kuachilia mambo. Sema amen. Ndio maana ya wanaume. Sio mwanaume uko unaongea na besi kubwa. Unazungumza mambo yameshapita bado unayazungumzia zungumzia. Nadhani mimi nimesahau. Hujasahau bwana. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14. Migogoro lazima iwe inaisha na ipite. Si ndio watu wa Mungu? Kama ulisema nimekusamehe, umsamehe. Na yawe yameisha. Waibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hebu sema bidii. Kuwa na amani inahitaji bidii. It's not something automatic. Ni bidii, uamuzi wako binafsi. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Miongoni mwa vitu ambavyo ni haiwezekani mbele za Mungu kukubalika ni kutosamehe. Haiwezekani. Biblia inasema kwamba kila msimamapo na kusali sameheni. Mungu anakutaka usamehe. Anasema kwa maana ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo umejihakikishia kuwekewa uchungu na Mungu pia. Najua hupende hilo. Mstari wa 15, mkiangalia sana. Mgeukie jirani yako mwambie angalia sana. Yeah. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Mambo ya mwaka sio 70 na ngapi yanaweza akaamka tena hapa.
Ukarudia mgogoro tena mwingine ambao ulishaishaga miaka mingi. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Sio mtu mmoja, si ndio ndoa imeisha hiyo. Sasa mpaka mjomba naye kaja, ba mkubwa naye amekuja, anasikia mambo yalifanyikaga zamani. Yuko hapo mambo ya ajabu sana. Watu wengi wametiwa. Huyu mjomba anasema mimi ningejua kama na wewe nisingesubiri mtoto wetu aolewe na huyu. Na ni mambo ya zamani hayo. Kwa sababu kuna watu wameshindwa kuyaachilia ili kujifungulia wenyewe ukurasa mpya wa maisha ya furaha. Kubali yaishe. Sema amen. Usiwe bingwa wa kumbukumbu, yaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza mambo kadhaa ambayo ni sababu za watu kuachana. Lakini nikwambie sababu moja mbaya sana ni marafiki. Andika hapo marafiki. Ukisikia rafiki yako anakuja kukuambia mimi naachana na baba fulani, wewe mtanie, tumwambie hivi, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu unayemfahamu mwingine yuko anaachana na mume wake. Atakuwa ni ndugu yako wa kuzaliwa au rafiki yako au mfanyakazi mwenzako. Atakukubalia, sema yeye umejuaje? Mwambie tu nilikuwa nakutania, ninajua. Ninarudi hapa. Chuo Kikuu cha Chicago kilifanya utafiti juu ya watu waliodumu katika ndoa. Wakagundua kwamba watu hao walidumu kwenye ndoa kwa sababu walikuwa wamezungukwa na watu waliokuwa wanawatia moyo kuendelea na ndoa. Ugunduzi wao uligundua pia kwamba walioachana walikuwa wamezungukwa na watu waliokuwa wanawahimiza kuachana na wenzi wao. Huo ni utafiti wa Chuo Kikuu cha Chicago. Unaweza ukadhania ni laana, sio laana. Dada ameacha, mdogo wake ameacha, mwingine. Yaani huyu atakaenda kumpa ushauri, baba fulani unajua jana amerudi saa ngapi? Saa 5 usiku. Wewe wajua wanaume, mwache. Atakutesea bure tu, anakutesa bure tu mdogo wangu. Mbona mimi nimeachana na baba nani? Si ninaishi. Haya, endelea wewe, mbembeleze bembeleze tu. Haya, endelea. Ndoa. Ndoa. Ukizungukwa na watu wa namna hiyo, wewe umezungukwa na ugonjwa wa corona. Watakuua tu hao watu wa namna hiyo, watakumaliza. Chicago, University of Chicago wakagundua ili mtu aweze kuendelea kwenye ndoa, hao ni waliotafiti walioendelea. Kwa nini umedumu kwenye ndoa? Kwa nini? Walifanya utafiti watu kadhaa, wakagundua wote walikuwa na siri moja tu, walizungukwa na marafiki na ndugu waliokuwa wanawatia moyo kuendelea na ndoa. Jizungushie watu wa namna hiyo, utadumu kwenye ndoa. Sema amen. Na nikwambie hakuna marafiki wazuri wanaokuhimiza kuendelea na ndoa kama kanisa. That's why church people wanaendelea vizuri. Meya wa jiji la Des Moines kule Iowa alimwita kiongozi wa kanisa moja ambalo huwa anaenda kuhubiri kule Marekani na kumuuliza kwamba, ilitokea mimi nikiwepo Marekani, kwa nini jamii yenu haina talaka? Tueleze siri. Meya anauliza kwamba ile jamii hakuna mtu alikuwa ameenda kufile divorce, wamewaangalia tangu walipoingia Marekani. Akamjibu, hatuna siri yoyote, sisi wote ni walokole tu, sisi wote ni watu wa kanisani, hatuna siri nyingine. Kwa sababu divorce rate, kasi ya watu kuachana duniani imekuwa ni kubwa kiasi kwamba sasa inataka kuonekana kama jambo la kawaida, lakini ni watu wanapeana ushauri wa hovyo. Na mimi ninasihi vyombo vya habari kwa rehema zake Mungu waondoe vipindi vya ajabu ajabu hivi, wanaharibu familia.